Ilikuwa wazi kuona kama timu ambayo ilikuwa kidogo ilikuja kucheza deep na kutaka kuzuia wacheze macounter. Ila tulijitahidi kumiliki mpira, kutafuta space, na mwisho wa siku timu ikirudi nyuma sana lazima na makosa yanakuwa nyingi. Na ndio maana kosa na ilipatikana pale ya Ulimwengu tulikuwa pale. Basi hiyo ikawa kama tunafunga kwa penalty. Cha muhimu ilikuwa hiyo pointi tatu. Cha muhimu sio kujua tulifunga, cha muhimu ni pointi tatu ili turudi kwanza kwenye mood ya kufunga, afu vingine yatakuja baadaye.
Maswali kwa kocha?
Yes, kocha, kwanza kulikuwa na mabadiliko sana ya kiufundi kutoka kwenye kikosi ambacho amekizoea kwenye kikosi cha kwanza, lakini imekubidi kubadilika kimbinu mara ngapi mpaka kuachieve ambacho umekiachieve jioni, kuzingatia kwamba Polisi hawakuwa wepesi?
Kwa kweli hata mimi ilifika fasi ambaye nachanganyikiwa juu ilifika hata kuna wachezaji ambaye tulibidi tufanye change mule ndani, anakuambia wengine nataka kutoka, siwezi kutoka, nataka kutoka naumwa. Kwa hiyo tunaangalia tulikuwa na tatizo ya Wamido. Wamido kidogo tuna nao tatizo juu injury unaona zishaanza kuwa nyingi. Tuna Tadeo yuko pale kidogo, hata Mkude hajakuwa vizuri, ana tatizo. Ugalo anayo. Sasa unakutana kuna tatizo tunakuwa ya injuries zinatokea pale. Kwa hiyo leo tulicheza tuko na Wamido wachache sana. Ingekuwa beta zaidi tuanze kucheza na wastriker wawili, lakini mwisho wa siku tunaangalia bidi kwanza tusekiwa pia tuwa na watu katikati wa kusaidia juu mwisho wa siku kufunga inabidi pawe balance ya timu. Ndio nafikiri tulibadili sana kama tunavyozungumza, tulibadili sana, huyu tunamchange huyu, tunatoa huyu, labda kucheza na wastriker wawili, lakini unaangalia mwingine unataka kuongeza striker anakuambia mimi nataka kutoka, najisikia vibaya. Kwa hiyo inakuwa kama ni vitu ambavyo vilizunguka kichwa sana, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, mwisho wa siku matokeo yamepatikana.
Manake umeridhika na plani yako ya leo na imekupa mwanga kile ambacho unaenda kukifanya?
Ndio juu mwisho wa siku tulipata ushindi, juu mwisho tulikuwa tunahitaji tu pointi tatu. Na ndio tumefikia ndani, nashukuru.
Swali lingine kwa kocha?
Kocha, unadhani matokeo haya sasa kwa leo, kwa maana unasema kwa unamtafuta kwanza ushindi, funguo mmeipata dakika kama mnasema za mwisho, unadhani hii itakuwa chachu katika kupata matokeo katika mechi zinazofuata?
Nina hiyo imani kama hivi tunapata ufunguo siku za mbele tutapata vizuri zaidi. Kwa hiyo nina imani kabisa. Tu kidogo na ya pressure tulikuwa nayo, stress inakuwa nayo kidogo itapungua. Kwa hiyo hata wachezaji watakuwa na mentally, watakuwa na gisi ya kupokea kile ambayo tunahitaji sisi.
Okay, Dizo Click hapa. Mwalimu, tunaona kwenye mchezo wa leo nafasi kona 7 ambazo zimetengenezwa zote hazijaweza kupata kuleta matokeo, na hata faulu ambazo zimepigwa pia bado hazijaleta matokeo. Kuna kitu chochote ambacho kitafanyika ili kuweza kutatua hili tatizo?
Na ndio maana tunasema mpira kuiko training. Training maana yake na mazoezi, inabidi kuzoea kile kitu kifanye. Nafikiri bila kusahau machi ya Galaxy ile ya kule nje, nafikiri magoli tulipata ilikuwa ni ya kona. Moja ilikuwa ya kona, ingine ilikuwa ni ya free kick. Yote ilikuwa kona. Kwa kona moja direct, ingine mara pili. Huwezi kuwa na matokeo 100 kwa 100 kila wakati. Lakini ndio sio utachoka kutumika kile kitu. Kile ambacho unaona kama ni bora. Kama leo imekataa, cha muhimu ni kwamba tulijitahidi, tulipata na hiyo opportunity ya kuzipata kwanza hizo kona. Juu mbele ya kupiga kona inabidi kwanza ufike kwenye goli upate hiyo kona.
Maswali mawili ya mwisho kwa kocha. Maswali mawili ya mwisho kwa kocha.
Kocha, umechukua timu hii kama mechi yako ya kwanza leo kuiongoza kama kocha mkuu kabisa kwa baada ya kukabidhiwa mikoba, tutarajie mabadiliko yoyote kwenye kikosi chako?
Naomba tuzungumzie habari za dakika 90, mambo ya mabadiliko ni ya baadaye. Hapo swali lako.
Kocha, pengine kuna tatizo kwenye utengenezaji wa nafasi, maana target pia zimekuwa chache.
Target mtamu gani? Njia gani? Kupiga mgoli, kufika mgoli au target ya nini?
Kwenye create chance, labda kuna shida kwenye eneo lako la kiungo kwenye kutengeneza nafasi kwa washambuliaji.
Siwezi sema kuna shida tu.
Yaani
Chance tumezipata. Huwa tukuzipata sasa inatokana na mfumo jinsi timu ilicheza. Timu ilicheza kwa kujilinda sana, kwa kuwa deep sana. Jinsi vile timu inacheza chini kwa kufunga ndivyo unafunga space. Usitumanie kama utapata chance nyingi sana. Chance inabidi kuzipatia ngambo za pembeni. Na ndio maana yeye anazungumzia mambo ya kona. Juu tulipita kwa pembeni sana, zile zilikuwa tunakosea kupitia na ndio zinapatikana kwa kona. Nafikiri hiyo sio shida kwa kweli.
Naam, shukran coach.
Asante.
Tumemaliza na kocha wa Simba. Kwa hivyo sasa ni wakati wa kocha wa Polisi Tanzania naye aweze kutueleza kwa dakika 90 Kiufundi zaidi kwamba mambo yamekwenda namna gani baada ya dakika hizo kuweza kukamilika.
Nawashukuru pia.
Coach, karibu kwenye mkutano na waandishi wa habari.
Naam.
Tunazungumzia dakika 90 za mchezo, kiufundi mambo yalikwenda namna gani na tumepoteza mchezo.
Asalamu alaykum kwanza. Jambo la kwanza tunamshukuru zaidi Mwenyezi Mungu, tumemaliza game yetu. Ni kiujumla tumejionea wote, game ilikuwa nzuri zaidi. Kuna wachezaji wangu wamejituma zaidi, lakini ni mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndo aliamua vile. Yeah.
Maswali kwa kocha? Kocha, nakushukuru, bila shaka umeridhika na kile ambacho umekionyesha. Asante. Basi na huo ndo tumefikia mwisho wa mkutano wetu. Dakika 90 tumewasikia makocha wa pande zote mbili. Asanteni.
Makosa, kwa hiyo tumefanya kosa, wametuadhibu, lakini ukiangalia penalti sio clear, lakini kwa sababu ni watu wanatafuta chanzo, wanatafuta matokeo, nafikiri ni game na ndio game inapokuwa, na ile ni timu kubwa. Kwa hiyo tumefanya kosa, tumekosea, wametuadhibu. Nafikiri tunajipanga kuangalia mchezo ujao, tupambane tuweze kurudi nafasi ya juu.
Timu nyingi katika ligi kuu ukiacha Yanga zinakutana na Simba zinaahidiwa madonge ili kupambana nao. Mliahidiwa nini nyinyi?
Sisi nafikiri sisi hatujaahidiwa zaidi ya uongozi wetu ndio alikuja akatupa motisha na hiyo ni kawaida. Viongozi wetu walikuja wakatupa motisha tupambane, na hiyo ipo sio kwa mechi ya Simba, ipo kwenye mechi zote zilizokuwa kuanzia mechi ya KMC mpaka sasa hivi.
Bonus kubwa mnapewa mkicheza na timu gani zaidi?
Bonus kubwa nafikiri mechi kubwa Simba, Yanga, Azam nafikiri na KMC. Yeah.
Kupoteza mbele ya Simba kwenu mnaipokeaje kama wachezaji na
Tumeumia kupoteza game hiyo kwa sababu umeona tumetoili, tumepambana kadri tunavyoweza, lakini mwisho wa siku naweza nikasitaki kulaumu sana, lakini naweza nikalaumu refa akaja kuwapa goli rahisi. Nyie mmeona tumepambana kadri tunavyoweza. Yeah.
Vitalis, mmetengeneza nafasi nyingi kwa maana katika mchezo wa leo, lakini mmeshindwa nyinyi kama Polisi kubadilisha kuwa magoli. Ukiacha kumlaumu refa tu, kwa nini nyinyi hamuoni kama mlikosea?
Na ndio maana mwanzo nikakwambia kwamba mpira ni mchezo wa makosa. Tumekosea, wametuadhibu na tumetengeneza chance, tumeshindwa kutumia. Ndio mpira ulivyo.
Nini siri ya Polisi kuwa bora? Maanake katika michezo mitatu mmeweza kukusanya pointi 9, kwa maana alama 9.
Kuwa bora ni unity, upendo na kusikiliza mwalimu nini anataka, kufuata maelekezo na kupambana, kwa sababu tunajua nini tunatafuta na tunatafuta nafasi za juu tatu. Kwa hiyo ndio siri kubwa.
Shukrani.
Mayanga, unasikia Mayanga?
Kwa hiyo
Unaongoza kwenye ishu ya ufungaji, mipango ipoje hasa? Kwa sababu una mabao matatu na wewe mshambuliaji mwenye mabao mengi kwa sasa.
Maana
Namalizia, twendeni.
nafikiri mipango ni kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu na magoli matatu nafikiri nitapambana kuendelea kufanya vizuri na namuomba Mungu anisaidie kwa hilo pia.
Vitalis, mmecheza vizuri leo dhidi ya Simba, lakini kwa bahati mbaya matokeo hamjayapata. Nini kilikuwa shida?
Unajua mpira ni mchezo wa makosa. Ya, tumetoili, tumepambana kadri ya uwezo wetu, tumefanya mistake, wamepata penalti, wametuadhibu. Ndio mpira.
Na Polisi Tanzania mmekuwa bora tangu ligi inaanza mpaka sasa hivi, toka mnaongoza ligi. Pengine ni nini siri ya mafanikio ya Polisi Tanzania? Tofauti na ambavyo ilikuwa inaanza msimu huu.
Nafikiri siri yetu kubwa ni unity. Ni unity, upendo na kumsikiliza mwalimu nini anataka na malengo yetu ya timu pia. Tumejiwekea lazima tupambane kwa nafasi za tatu bora, mbili bora, nne bora. Kwa hiyo ndio maana tunatoa, tunapambana ili kuhakikisha tunafikia malengo yetu na malengo ya kila mchezaji mmoja mmoja. Ndio siri
Huenda tukamuona Vitalis Msimua akitoa kiatu cha ufungaji.
hiyo ni ndio na malengo yangu makubwa. Malengo yangu makubwa na namuomba Mungu anisaidie kwa hiyo. Nitapambana kadri ninavyoweza. Yeah.
Ni unadhani ni mshambuliaji yupi ambaye anaweza kukupa changamoto kubwa?
Washambuliaji wote ni wazuri, kwa hiyo wote tunapambana kufanya vizuri. Yeah.
Shukrani sana.